Bondia Hassan Mwakinyo almaarufu kama Chimpanzee ameonekana kufurahishwa na kipigo alichoshushiwa bondia mwenzie Twaha Kiduku huko Ujerumani. Bondia Twaha Kiduku amepoteza pambano lake dhidi ya mpinzani wake Jogan Bogastin nchini Ujerumani. Baada ya kupoteza pambano hilo kwa pointi, kumemfanya Kiduku aukose mkanda wa ubingwa wa dunia GBC wa uzito wa medali. Katika pambano hilo lililofanyika usiku wa kuamkia juzi, Kiduku amepoteza kwa pointi kwa majaji wote watatu, ambapo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Jaji namba 1 Iwan Hon alitoa pointi 107 kwa 120. Jaji namba 2 Nikita Ohon alitoa pointi 107 kwa 120. Jaji namba 3 Rastan Sevida alitoa pointi 108 kwa 119. Upinzani mkubwa wa Twaha Kiduku na bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo, ambaye mara kadhaa ameonekana yupo tayari kupambana na Twaha Kiduku kupitia akaunti yake ya Instagram The Chimpanzee, Hassan Mwakinyo aliandika maneno yanayosomeka hivi: na kutaka leo kesho, mtoto wa Tanga unakimbia kimbia sana wewe. Saini tuwafurahishe wa Tanzania, tuwape burudani mashabiki wa boxing, nipo na management yangu. Mwisho wa nukuu. Kwa mazingira haya ni wazi Hassan Mwakinyo yupo tayari kuzichapa na kijana kutoka Morogoro Twaha Kiduku. Utakumbuka hivi karibuni wadau wa ngumi walikuwa na hamu ya kuliona pambano hilo. Kinachosubiriwa kwa sasa kuona mapromota wa ngumi kujitokeza kwa ajili ya kuandaa pambano hilo ambalo Watanzania wengi wanalisubiri kwa hamu kubwa. Na hapo mwishoni tumekuwekea video inayoonyesha Twaha Kiduku akipokea kipigo kizito kutoka ulingoni. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel yetu ya Mtani TV. Bondia Hassan Mwakinyo almaarufu kama Chimpanzee ameonekana kufurahishwa na kipigo alichoshushiwa bondia mwenzie Twaha Kiduku huko Ujerumani. Bondia Twaha Kiduku amepoteza pambano lake dhidi ya mpinzani wake Jogan Bogastin nchini Ujerumani. Baada ya kupoteza pambano hilo kwa pointi, kumemfanya Kiduku aukose mkanda wa ubingwa wa dunia GBC wa uzito wa medali. Katika pambano hilo lililofanyika usiku wa kuamkia juzi, Kiduku amepoteza kwa pointi kwa majaji wote watatu, ambapo matokeo yalikuwa kama ifuatavyo. Jaji namba 1 Iwan Hon alitoa pointi 107 kwa 120. Jaji namba 2 Nikita Ohon alitoa pointi 107 kwa 120. Jaji namba 3 Rastan Sevida alitoa pointi 108 kwa 119. Upinzani mkubwa wa Twaha Kiduku na bondia kutoka Tanga Hassan Mwakinyo, ambaye mara kadhaa ameonekana yupo tayari kupambana na Twaha Kiduku kupitia akaunti yake ya Instagram The Chimpanzee, Hassan Mwakinyo aliandika maneno yanayosomeka hivi: na kutaka leo kesho, mtoto wa Tanga unakimbia kimbia sana wewe. Saini tuwafurahishe wa Tanzania, tuwape burudani mashabiki wa boxing, nipo na management yangu. Mwisho wa nukuu. Kwa mazingira haya ni wazi Hassan Mwakinyo yupo tayari kuzichapa na kijana kutoka Morogoro Twaha Kiduku. Utakumbuka hivi karibuni wadau wa ngumi walikuwa na hamu ya kuliona pambano hilo. Kinachosubiriwa kwa sasa kuona mapromota wa ngumi kujitokeza kwa ajili ya kuandaa pambano hilo ambalo Watanzania wengi wanalisubiri kwa hamu kubwa. Na hapo mwishoni tumekuwekea video inayoonyesha Twaha Kiduku akipokea kipigo kizito kutoka ulingoni. Usisahau kusubscribe, kushare, kulike na kucomment channel yetu ya Mtani TV.